Bwana ametumana kwa ajili yako. Mungu ametumana ili ukasikie. Ni kwa sababu yawezekana haujasikia neno kwa muda, ama ya kwamba umedumu katika uovu, umedumu katika kuabudu miungu ingine, lakini siku ya leo unasema hakuna haja. Nataka siku ya leo watu wa Mungu, watu wa Kawangware, maandiko inasema hivi katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17 inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watu wa Mungu, watu wa Kawangware, wakati Yesu alipofika mji wa Galilaya, maandiko inasema ya kwamba akawaambia, tokea wakati huo alianza kuhubiri na kusema, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndugu yangu, dada yangu, ya kwamba Yesu akawaambia tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na hivyo ndivyo Bwana Yesu ametutuma ili ya kwamba tukakuambie, ili ya kwamba ukabadilishe njia zako. Ni kwa sababu watu wengi, kuna watu waliotumainia wanadamu, lakini Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Hakuna mwanadamu aliye njia, hakuna mchungaji aliye njia, hakuna nabii aliye njia, hakuna bishopu aliye njia, hakuna kardinali aliye njia. Njia ni Yesu Kristo peke yake. Wewe ya kwamba umeweka imani yako kwa dini, ni wakati wako wa kujua ya kwamba Yesu siku ya hukumu utasimama mbele ya Mungu na matendo yako ndio utakao kufuata. Hamutakuwa na bwana yako, hamutakuwa na bibi yako wala watoto, bali utakuwa peke yako. Na ndiposa siku ya leo Yesu ametumana ndugu, ili ukaachane na uovu na ukaweza kumwamini Yesu Kristo. Dada yangu, mama yangu, Yesu ametumana ni kwa sababu kama umeweka tumaini lako kwa mchungaji wako, ni vyema ukaweka imani yako kwa neno la Mungu ili Yesu Kristo akuongoze. Na ndiposa udanganyifu wakati huu wa mwisho umekuwa mwingi, udanganyifu umekuwa mwingi, ni kwa sababu siku ya leo watu waliachana na neno, wakafuata sarakasi, wakafuata mambo ya wanadamu. Lakini siku ya leo Yesu ametumana watu wa Kawangware ili ya kwamba tukatubu dhambi zetu na tukaweza kumrudia. Ndiposa anasema katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 17, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema ya kwamba tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hivyo ndivyo ametumana ili tukatubu dhambi zetu, wanaume na wanawake, vijana na wasichana, ili tukamrudie Mungu. Wewe ya kwamba ambao umedumu katika pombe, katika ulevi, Yesu anakuambia ondoka katika ulevi. Ndugu yangu, dada yangu, ondoka katika pombe, maana mwisho wa mlevi ni katika moto wa milele. Ondoka katika sigara, ondoka katika miraa, ondoka katika madawa, maana maandiko inasema walevi watatiwa katika moto wa milele. Mungu atawahukumu walevi na wataona uzima wa milele, kwa sababu maandiko inasema watatupwa katika